Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Alhamisi Kuu. Kanisa huadhimisha fumbo kuu la Pasaka katika adhimisho kubwa linalodumu kwa siku tatu, yaani Ijumaa inayoanza Alhamisi Kuu jioni, Jumamosi na Jumapili. Kanisa hukumbuka na kuadhimisha kuteswa, kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kanisa huingizwa katika fumbo la msalaba na kushirikishwa uzima wa kimungu. Kwa fumbo hili la Pasaka, Kristo alikamilisha kazi ya ukombozi na kudhihirisha utukufu kamili wa Mungu, ambapo kwa kifo chake aliharibu mauti na kwa kufufuka kwake alirudisha uzima. Ndugu zangu, leo Alhamisi Kuu jioni tunaanza kuadhimisha fumbo kuu la Pasaka kwa adhimisho la karamu ya Bwana, na somo letu linatoka katika Injili kadiri ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza mpaka aya ya 15. Dhamira kuu ni kupendana kama Yesu Kristo alivyotupenda sisi. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ya leo. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti Yesu. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yu aja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alijua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, ninawaalika sasa kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Ndugu zangu, jioni ya Alhamisi Kuu, kanisa popote ulimwenguni huadhimisha karamu ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni adhimisho la mlo wa mwisho aliokula Yesu na wanafunzi wake muda mfupi kabla ya karamu ya mwisho, yaani kabla ya kukamatwa na kuteswa hadi kufa msalabani. Adhimisho hili la karamu ya mwisho linafungua siku tatu kuu za Pasaka, siku zinazoonesha jinsi Kristo alivyotupenda watu wake ulimwenguni hata akawa mtii hata kufa msalabani ili atukomboe. Ni siku tunazoadhimisha fumbo la wokovu wetu, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kuingia katika mateso yake alifanya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na jambo la pili, Kuweka amri kuu ya mapendo ambayo aliidhihirisha kwa mitume wake pale alipoosha miguu yao. Na jambo la tatu, tunakumbuka siku ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya daraja takatifu ya upadre. Tukianza na kuwekwa kwa daraja takatifu ya upadre, wapendwa ndugu zangu, kwa wema wake mkuu Mungu alipanga kwamba yale aliyofunua kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa mataifa yote yadumu daima kama yalivyo na yarithishwe kwa vizazi vyote. Kwa hiyo Kristo Bwana, ambaye ndani yake ufunuo wote wa Mungu mwenyewe unatimilika, kama tunavyosoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 30 na sura ya 3 aya ya 16 hadi sura ya 4 aya ya 6. Aliwaamuru mitume kutangaza Injili ambayo aliitimiliza na kuitangaza kwa kinywa chake mwenyewe. Mitume nao waliweka maaskofu kuwa waandamizi wao ili Injili ihifadhiwe daima ikiwa nzima na yenye uhai katika kanisa. Kwa hiyo katika Kanisa Katoliki, wapendwa ndugu zangu, tunarithi ukuhani wa Kristo moja kwa moja, kuanzia kwa Kristo mwenyewe kwenda kwa mitume ambao wamepokea ukuhani huo moja kwa moja kutoka kwa Yesu mwenyewe, na kutoka kwa mitume kwenda kwa maaskofu, na kutoka kwa maaskofu kuja kwa mapadre. Na hivi ukuhani huu unadumu hata leo daima na milele. Na hivi shemasi, padre au askofu anapotoa huduma ya kiroho kwa kadiri ya nafasi yake ya daraja yake inavyoruhusu, ni Kristo mwenyewe anayetenda ndani yake. Hivyo ndugu zangu, tusali leo basi kuwaombea mapadre wetu wawe na afya njema ili wafanye vyema utume wao, na pia tusali kuombea mito mitakatifu katika kanisa letu. Na baada ya kuona juu ya daraja ya upadre, sasa tuangalie jambo la pili ambapo ni kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Yesu kwa kuonyesha mapendo yake ya hali ya juu kwetu sisi viumbe wake, aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Akajiweka mzima yeye mwenyewe, mwili wake na damu yake, ubinadamu na umungu wake katika maumbo ya mkate na divai. Yesu Kristo ataka kukaa nasi ili tumuone, tuongee naye, ajue hali zetu, shida zetu, matatizo, furaha na huzuni zetu. Wapendwa, wakati mwingine wafuasi tunamkimbia na kumwacha peke yake kwa kujali mno mambo ya kidunia ambayo yanapita kuliko mambo ya roho zetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, leo tunayo nafasi ya kuabudu na kukesha na Kristo. Tunao wasaa wa kuonesha kuwa tunayo mapendo na shukrani kwake, hasa kwa hayo aliyotutendea kabla ya kuteswa na kufa kwa ajili yetu. Tumshukuru kwa upendo wake mkubwa aliouonesha kwetu sisi, hasa kwa kuweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu ili aendelee kuwa nasi, aendelee kubaki nasi na aendelee kuzilisha roho zetu. Basi tumpokee kwa mioyo safi, kwa kuungama dhambi zetu na kuwatendea wenzetu kwa mapendo, hasa maskini na wote wanaohitaji msaada wetu. Wapendwa taifa la Mungu, baada ya kuona mambo makuu mawili ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliyaweka siku ya Alhamisi Kuu, sasa tumalizie jambo la tatu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia amri kuu ya mapendo ya kindugu. Wapendwa, tunatakiwa kupendana. Tunatambua kuwa Kristo mwenyewe asili ya upendo alitupenda upeo kwa jinsi alivyotukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Tena kwa namna ya pekee Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha ni kwa namna gani tunapaswa kuhudumiana kwa mapendo ya dhati, hata kwa wale ambao ni adui zetu, tukiona hasa mfano aliouonesha kwa Yuda Iskariote ambaye aliyekuja kumsaliti. Ndugu zangu, tuombe neema za Mungu kusudi tuushinde ubaya kwa wema. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Francis Mkoba wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.